Mshikamano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Baraza la Wafanyakazi oye! Naomba nitumie nafasi hii kuwataka tutekeleze yafuatayo pamoja na hayo ambayo nimeyataja. TANROADS itumie kikamilifu mtambo wa Road Scanner katika ukaguzi wa ubora wa kazi za barabara. Mtafute vifaa vingine vya kisasa vitakavyotumika katika kufanya ukaguzi wa miundombinu ya barabara, madaraja na hata mahitaji kwenye maabara. Lakini vile vile nilielekeza mtendaji mkuu wa TANROADS na regional managers kukaa na kamishna wa madini pamoja na regional mining officers counterpart wenu upande wa sekta ya madini kuangalia namna tutakavyopunguza adha ya kupata material ya ujenzi kwa maana ya quarrying sites pale ambapo tunapata miradi, lakini inapokuja kwenye kujenga hiyo miradi gharama zinakuwa kubwa kwa sababu kuna vishoka wanachukua maeneo wanayakalia wakisubiri kwamba kuna mradi utakuja kupita katika hilo eneo, watahitaji material ya ujenzi na bei ambazo wanatoza zinaongeza gharama za miradi. Nikauliza huko nyuma, mbona TANROADS mlikuwa mnachukua hizi sites? Mkandarasi anapopatikana basi TANROADS inakuwa ni rahisi kwa mkandarasi kumwambia nenda site fulani, na bahati nzuri maabara mnazo nyinyi, mnakuwa mmeshafanya hizo pre-test testing kujua aina ya mwamba na material ya ujenzi ambayo yanahitajika. Kwa hiyo nataka kuona katika kuendelea kujipanga na kujiimarisha, TANROADS pia mnachukua hili jukumu kwa kadri inavyowezekana, kuwe kuna quarrying sites ambazo ziko chini ya TANROADS, na bahati nzuri tuko kwenye maandalizi ya road master plan ambayo sasa hivi tumeiboresha kwamba tutakuwa na infrastructure master plan. Lazima tushirikiane na wenzetu upande wa Wizara ya Uchukuzi, lazima tushirikiane na wenzetu upande wa Wizara ya Madini kuhakikisha kadri inavyowezekana quarrying sites zinakuwa chini ya TANROADS ili kuepukana na vishoka kukalia maeneo haya. Hawafanyi chochote zaidi ya kusubiri miradi itakapojitokeza, wanachaji magharama makubwa na kuongeza gharama za ujenzi. Kwa hili katibu mkuu lisimamie. Nawaelekeza kupambana na ugonjwa wa premature failure. Huu nauita ugonjwa kwa nguvu na maarifa yenu yote, wanaosababisha variations kizembe, wanaosababisha premature failure. Kwa maana hii inamaanisha barabara inajengwa, scope yake labda tunategemea itadumu miaka 20, lakini barabara baada ya miaka 3 iko hoi. Nyinyi wataalamu mmenifundisha kwamba hii inaitwa premature failure, si ndio? Kwa hiyo nimekuwa mwanafunzi mzuri, nimepatia. Sasa hii premature failure ni ugonjwa ambao lazima tupambane nao, na visababishi lazima tudili navyo. Visababishi hapa vingi ni human creation. It's not acceptable. Lazima tuungane kwa niaba ya Watanzania kuhakikisha maswala ya barabara kuharibika kabla ya muda ambao unapaswa kwa sababu za kizembe wakati wa manunuzi, kwa sababu za kizembe wakati wa usimamizi wa mradi. Lazima wote tushirikiane kupambana na huu ugonjwa wa barabara kuharibika kabla ya muda wake. TECU yetu lazima tuitetee na kuimarisha. Ipo miradi unaenda unakuta mradi ni kilomita 20, alafu consultant katoka nje. Kilomita 20 kweli TECU mnashindwa kusimamia? Na kama mnapigwa vita kwa sababu wengine ambao kazi mnazifanya wanaona TECU ikizidi kuimarika Wao watakosa fursa. Sisi tupo kwa ajili ya kuwatetea nyinyi. Kwa hiyo katibu mkuu, lazima tuimarishe TECU yetu, tuijenge iweze kusaidia nchi na iwe ni sehemu ya local content strategy. Itamke kwamba TECU ni sehemu ya mkakati wa local content. Vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu kama wahandisi, ningependa kuona pamoja na haya masharti ambayo naambia muyaweke, lakini kupitia TECU tunaweza tukawasaidia wengi kama TECU inapata kazi. Kwa mfano kule Njombe, RM Ruthi, yule mkandarasi ambaye alikuwa anatafutwa kilomita 20, nikauliza 20 kwa TECU anashindwa nini? Kama ni manpower TECU haina, vijana wengi si wako wamepanga foleni wanasubiri angalau hata apate kibarua kwa mkataba. Kwa hiyo ninaamini hata ile kama case example, kama mko kwenye manunuzi ya kumtafuta consultant, mnaweza mkaniambia wao tutavunja sheria. Sasa muangalie namna ya kutovunja sheria, lakini vibarabara kama vile wapeni TECU wafanye. Wasimamizi wa miradi ndani ya TANROADS wahakikishe wanasimamia mikataba kwa weledi mkubwa kama nilivyokwisha sema. Muhakikishe kazi zinakamilika ndani ya gharama za kwenye mikataba, kwa maana tupambane na hii swala la variation. Kama kunakuwa kuna variation, basi kuwe kuna sababu za msingi. Na pia TANROADS sasa hivi mnaenda mwaka wa 24 sasa toka TANROADS imeanzishwa. Mpaka hivi sasa ndani ya taasisi na ndani ya wizara tumeshajua changamoto ambazo zinakuwa ni genuine ambazo zinaweza zikasababisha variation. Tuzifanyie kazi ili kupunguza hizi margins of error za kuwa na variation. Hata zile ambazo ziko genuine tuangalie drivers za variation ambazo ziko genuine na kuzipunguza.
Shukrani za pongezi kwako ndugu mgeni rasmi kwa niaba ya Wakala wa Barabara Tanzania kwa kukubali kuutumia muda wako au kuugawa muda wako na kuja walau kushiriki pamoja nasi katika mkutano huu wa baraza la 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi, kwanza kabisa tunashukuru sisi kama wafanyakazi wa TANROADS pale unapokubali utendaji mzuri katika taasisi hii. Tunaposikia maneno hayo, kwa kweli nasi tunafarijika na hata kuamini kwamba kweli kile tunachokifanya kina tija, si kwako tu, pengine hata mbele ya macho ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo. Hivyo basi, kwa niaba ya taasisi sisi kama wafanyakazi wa Wakala wa Barabara TANROADS tunapenda tukuahidi kwa yote ambayo umeyaeleza kwamba tutaongeza hari katika utendaji, lakini pia tutaongeza bidii katika utendaji wa kazi zetu za kila siku, ikiwa ni malengo ambayo tumejiwekea kwamba mwisho wa siku kile tunachokifanya kiweze kuonekana, yani uzuri wa barabara uendane sambamba na matoleo hata ya pesa ambazo zinatolewa kwa ajili ya kufanikisha hilo.